Nakaribisha tena kwa mara nyingine tena katika weekend nyingine ya kimichezo ambayo tumeanzia tangu hapo jana, na leo hii katika kurasa upo nami Philip Cyprian nikiwa nimedamka mara baada ya zile ngumi pamoja na timu ya taifa hapo jana kuniweka mpaka usiku sana, lakini hilo halijalishi tu katika siku nyingine ya Jumamosi ambapo tunaangalia magazeti ya michezo katika kurasa zake za nyuma kwa baadhi ya magazeti na kurasa zake za mbele kwa magazeti yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yameandika taarifa tofauti tofauti za kimichezo. Kwa nami Philip Cyprian katika wasaa huu na hali kadhalika nina wachambuzi ambao wamebobea katika uhariri wa masuala ya habari za kimichezo, Kinga Mkono Lastek pamoja na Judith na Fau ambaye anatokea katika gazeti la Nipashe. Hivi Nipashe Fau, hamna gazeti siku hizi magazeti au siku hizi msisomi magazeti?
Letera.
Letera bado kidogo lilisimama kidogo.
Letera limerudi.
Bado bado. Lakini liko mbioni kurudi.
Tumelimisi.
Liko mbioni kurudi.
Tumelimisi Letera kipindi fulani liliwika sana kabla ya kina Mwananchi kabla ya kina Mwananchi, Mwana Sports lenyewe likopo linashika hatamu kipindi hiko cha miaka ya kama 2000 hivi, 2002 na 3 hivi.
Mwanaspoti.
Letera likopo natuletea raha kweli kweli. Tupo katika kurasa za mwisho na kwa bahati nzuri au mbaya au sijui Kinga Mkono anaweza akatueleza, zile taarifa za jana hazipo. Kwa mfano katika gazeti ambalo nimelishika tu hapa la mfano, gazeti la Mwananchi, na hii nadhani sababu kubwa ni kutokana na labda michezo hii kwa timu ya taifa mechi yake kumalizika usiku sana na ngumi kumaliza karibu na usiku sana saa 6. Kwa hiyo na magazeti wakati huo yanakuwa tayari yameshaingia mtamboni ama yanatoka sasa. Kwa hiyo kwanza kabla ya kuangalia magazeti labda niulize labda nyie maoni yenu katika pambano hasa hasa tukianzia na pambano la Tanzania Taifa Stars ambayo imecheza na Tunisia hapo jana nyumbani kule wakiwa bila mashabiki. Tanzania ikafungwa goli 1-0 kwa penalty, goli ambalo lilidumu kwa dakika zote 90. Hii inamaanisha nini Kinga Mkono?
Unajua Tanzania mbinu ya kocha Etienne Ndayiragije jana ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa kwamba aliwaheshimu Tunisia ubora wao na historia yao. Kwa hiyo akaamua kucheza midfield watano, mabeki wanne na washambuliaji wa mmoja John Bocco, kwamba kwenye ile 4-5-1. Kwa hiyo ukimwona kabisa hiyo ni timu ambayo kama inajilinda, na hilo lilifanikiwa kiuchezaji na kimipango. Na vivyo tushukuru jana upande wa wachezaji wetu, beki walikuwa kwenye kiwango kizuri sana na goalkeeper alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo hatari nyingi ziliokolewa na Manula alikuwa kwenye kiwango bora sana jana. Katika siku za karibuni nimemuona jana Manula yule ambaye alikuwa ameanza kucheza mpira ndo ameonekana jana kwenye kiwango bora sana alichocheza. Ukiacha ile penalty, japokuwa unaweza watu kuna baadhi niona watu wanamlaumu kwamba amesababisha ile penalty, lakini kulikuwa hakuna namna nyingine ya kucheza na yule alicheleza na yule mchezaji alitumia uzoefu wake akajigongesha akapata penalty. Kwa hiyo kimchezo Stars ilikuwa vizuri. Na kingine vile vile Tunisia sijajua, nadhani watakaa chini watajadiliana sana, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana ambazo walishindwa kuzitumia, na hiyo ni kiuchezaji, hilo ni tatizo, na ukiwa nyumbani unapoteza nafasi nyingi. Nadhani kocha wao anabidi akae chini na wachezaji wake watazungumza sana katika mechi inayokuja. Nadhani kutakuwa na kitu cha tofauti. Walikuwa bora Tunisia, sisi tulikuwa vizuri kwenye kujilinda, lakini Tunisia walikuwa bora kwenye kumiliki mpira, pasi walikuwa wanapiga hadi kwenye sita yetu, sema tu mpira wa mwisho ulikuwa unashindikana kuingia golini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatusaidia sisi. Kwa ujumla naona kwamba kocha amefanikiwa, na mechi ya Dar es Salaam nadhani anahitaji tena kuendelea kucheza na mbinu hiyo, wakati labda kipindi cha pili mwishoni labda ndo abadilike aanze kutafuta ushindi, kwa sababu katika mechi nne za kundi unahitaji mechi kubwa kama hiyo usipoteze sana. Ukipata sare, maana ukiokota pointi 2 kwa Tunisia inakuwa jambo kubwa kwetu.
Kwa hiyo naona kimtazamo huo kocha amefanikiwa jana
Kwa mchezo wa marejeano ni siku ya Jumanne tarehe 17.
ya Jumanne. Yes.
Unafikiri sasa wako nyumbani waendelee kucheza kwa kudefense ama ni vipi?
Kwa kiwango cha wachezaji wetu bado tunahitaji kucheza kwa kujilinda, kwa sababu unaweza ukafunguka sana na ukapigwa na kile unachokitafuta usikipate. Umeona? Kwa hiyo bado kumeonekana gap la Samatta limeonekana, kwa sababu bado ushambuliaji labda kutokana na mfumo uliokuwa unacheza Boko alikosa watu wa kumlisha mipira na kupata nafasi za kufunga. Ukiona Faridi alivyokuwa anacheza, anacheza vizuri, lakini pasi zake za mwisho hazikuwa na umakini. Hata alivyoingia Nado naye vile vile hakuwa na pasi nzuri za mwisho. Kwa hiyo ukiwaangalia Stars kwa ujumla wanacheza vizuri kwa kwenye kujilinda, lakini mipira ya mwisho kumpelekea mshambuliaji useme huu mpira umefika kwa mshambuliaji ili afunge unakuwa mgumu. Nimeona shuti alipiga Msuva tu, nadhani ndio ilikuwa shuti moja ya mashuti mawili au matatu ambayo alipigwa golini kwa Tunisia. Hawezi kuwa unacheza mpira, tukua tunacheza sana mpira nyumbani kwetu tunajilinda. Kwa hiyo hata mchezo wa Dar es Salaam naamini Ndayiragije kwa ubora wa Tunisia walioonyesha, ukiacha kwamba wametufunga goli moja, tunahitaji kujilinda huku tukiondoka mara chache kwa uhakika zaidi.
Mara chache kwa uhakika zaidi, hiyo ikiwa ni kwa upande wa maoni alionayo Kinga Mkono. Kwa dakika chache tu Rustic, wewe nini umekiona?
Kwangu mimi sipo mbali sana na Kinga Mkono. Defense ilifanya kazi kubwa. Naona Nyoni alikuwa introduced kwenye game, kwenye mechi kadhaa kwenye klabu yake hatujamuona, na sijui pengine labda kocha amekuwa hampi nafasi. Naona kule Onyango na mwenzake wakiwa wanapata nafasi, lakini amekuja kwenye national team. Mimi nilipoona kwenye kikosi nilikuwa na mashaka, lakini alidisplay game nzuri ambayo pamoja na Mwamnyeto waliweza kwenda vizuri, na kama watu walivyoona ni kwamba defense line ilikuwa nzuri. Of course na viungo walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kusaidia kuziba zile gap ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinatengenezwa, yani gap, mashambulizi yalikuwa yanatengenezwa na Tunisia. Kwa hiyo kwenye game ijayo hii ambayo itapigwa hapa Dar es Salaam, kuna hope kubwa kwamba tutafanya vizuri, lakini mchezo hautakuwa mrahisi kwa sababu Tunisia tayari wanatakuja kwa tahadhari kubwa, ukiangalia kwamba wamepata hilo goli moja kwenye mazingira ya penalty kwanza. Kwa hiyo anapokuja huku anajua chochote kinaweza kutokea, na sijui FIFA CAF kama wanaruhusu mashabiki, kama wataruhusu mashabiki tena ujue kwamba watakuwa na mzigo mkubwa zaidi.
Wataruhusu.
Labda washukuru kwamba mchezo unachezwa Jumanne, uchezwi weekend. Hata mashabiki wakijitokeza pengine hawatajaa, lakini ingekuwa napigwa weekend hali ingekuwa sio hali ya kawaida kwa Tunisia.
Aya, Judith, sawa, tumeiona hii timu ya taifa, tumezungumzia timu ya taifa. Kwa upande wa ngumi, wewe uliangalia ngumi?
Hapana, niliangalia Taifa Stars.
Ngumi kuiangalia fau
Oh, yes, niliangalia ngumi
kidogo au yote?
yote mpaka wanamaliza.
Taifa Stars.
Pambano la Mwakinyo niliangalia.
Anastahili Mwakinyo.
Of course amestahili. Amestahili, alikuwa ni nidhamu ya mchezo na inaonekana alimsoma pia mpinzani wake. Kwa hiyo kiujumla kweli amestahili ushindi, alipambana vizuri, alikuwa na nidhamu, discipline na kikubwa zaidi alikuwa na pumzi. Kwa hiyo kwangu mimi Mwakinyo alistahili.
Rustic.
Alifanya vizuri, lakini changamoto au pengine labda ni ile miemko baada ya ushindi. Kuna maneno alikuwa anazungumza ambayo yakanitia wasiwasi kwamba pengine hataki kupigana na mabondia wa ndani ambao kila kukicha wanataka kupigana naye. Unaona? Kwa hiyo nafikiri Mwakinyo atoe chance pia kwa apate challenge ya ndani. Naamini pia kuna mabondia wengi tumeona Kiduku na nani wote wanataka pambano na Mwakinyo. Sasa kama na yeye atakuwa anawakwepa hao wenzake, itakuwa sio kama anataka kupromote game basi ajiandae pia kupambana na mtu wa ndani ili aweze kumnyanyua na yule mtu. Akipigwa pengine atakuwa amemnyanyua mwenzake. Kama lengo lake kubwa jinsi anavyosemaga kwamba yuko kwa ajili ya kupromote game ya boxing. Sasa ukiangalia kama jana virungu alivyokuwa anatoa kwa wengine ni kana kwamba of course yeye amejitamba kwamba ni the best Tanzania, lakini Tanzania One, alijiita Tanzania One, lakini kwa jinsi alivyokuwa anazungumza inaonekana ni wazi kabisa kwamba anaogopa challenge za ndani.
Alisema Tanzania wani?
Mimi nafikiri Mapromota wako wengi, kwa hiyo wanaweza kuangalia jinsi gani wanaweza kutafuta bondia mwingine wa Tanzania wote ambao wana hamu ya kupigana naye, Mfaume, Kiduku, waandae pambano.
Kwani Mfaume alishasema, alishatamani?
Na ni Mfaume kipindi cha nyuma ashai kusema anataka kuzichapa na nani.
Kiduku nimesikia na jana Kiduku alikuwepo.
Na Kiduku alikuja alipanda juu pale, lakini sijui alizungumza nini, niliona ile clip ilivyokuwa ina nani kama vile hakumjibishana vizuri akaondoka zake.
Una maana kwamba kukuwa na connection.
Hakuwa na connection nzuri.
Na steki bwana.
Ila mimi napenda nitafurahi kama nije nione pambano la Kiduku na Mwakinyo. Of course watu wana focus ya kupigana kimataifa, lakini nafikiri inaweza ikawa dabi fulani hapa mjini.
Unajua kiukweli hakuna Mtanzania ambaye atamani hilo pambano.
Ilipi?
Na la katikati ya mfano kama Kiduku na
Na Mwakinyo.
Mwakinyo.
Kwa sababu hapo unamteremsha mmoja.
Mwakinyo. Kwa sababu nimemsikia jana tu Kiduku anasema uzito wake na Mwakinyo ni sawa. Isipokuwa ilimlazimu kuupandisha wakati anapambana na Dullah Mbabe, kwa sababu Dullah Mbabe uzito wake ni kidogo uko juu.
69.
Kwa hiyo alisema kwamba mimi ilinibidi niupandishe ili nipambane na yule jamaa. Lakini mimi uzito wangu ni ule wa Mwakinyo. Kwa hiyo yuko tayari, yani yuko tayari, lakini kwa Mwakinyo na management yake kama anatusikia lazima adhihirishe kwamba kweli Tanzania wani, kwa sababu huwezi kuwa Tanzania wani kwenye boxing
Alafu na kimbia huko.
Unapambana nje tu.
unapambana nje huku ndani hatujaona. Kwa hiyo lazima kwanza tukuone ndani, tuseme kweli wewe you are the best one.
Nataka kutuharibia.
Kwa hiyo nafikiri management yake ipo na nafikiri wanafuatilia, lakini Mwakinyo pia mwenyewe anatusikia au atasikia. Ni vizuri kudhihirisha hiyo kwamba wewe kweli ni Tanzania wani. Huwezi kuwa Tanzania wani ukajigamba huko nje wakati ndani huko bado hujatuonyeshea kwamba hao uliokuwa nao kweli wewe hawakuwezi.
Kinga. Wewe uliangalia?
Kwa
Ulikuwa unaangaliaje sasa hapo?
niliangalia muda mwingi nilitumia kuangalia mechi ya Taifa Stars.
Alikuwa anachungulia huko.
Nikajua ni labda umeweka
Kwa hiyo muda mwingi sana
Skrini mbili.
una mchezo wa kuweka skrini moja nyingine.
hapana, nilikuwa muda mwingi nilitumia kuangalia. Zaidi nilikuja kuangalia nani hasa ile raundi yake ya mwisho ya ushindi ndio nilikuja kuiangalia kwenye ile kimbia vipande vya ushindi. Kwa ujumla mimi nataka kuzungumza Mwakinyo ni bondia mzuri, hatuwezi kubisha kwamba anafanya vizuri kwa sababu ana mashindano yake. Unajua uzuri wa ngumi ni wewe mwenyewe. Ukifanya chini ya kiwango unapigwa mwenyewe. Kwa hiyo kwangu naona anakuja vizuri na anapopambana na mabondia wa nje sawa, anapata ushindi. Sasa ameshashinda sana nyumbani mashindano yake, aenda akashinda kimataifa, lakini kama hivi ambavyo unajua lazima ukuze mchezo kama anavyosema kwa kupambana na nyumbani, utengeneze wewe uwe mfalme kweli nyumbani kwako. Maana mfalme lazima utambulike nyumbani kwako, kwamba hapa nyumbani kuwe watu wote wamekaa chini, ukisimama wewe watu wanakuona ni wewe peke yako. Lakini kama unatoa nafasi ya kufanya hao wengine wa kuchokoze chokoze, unatengeneza mazingira kwamba wewe unawaogopa, pamoja kwamba unafanya vizuri kimataifa, unafanya vizuri nje. Ndio maana hata kwenye mpira Simba bingwa wa Tanzania amewashinda wenzake wote, afu ameenda anashindana kimataifa. Kwa hiyo na yeye Mwakinyo ana wajibu wa kuthibitisha hilo kwamba hawa wanaompigia pigia kelele hawa anatakiwa wafunge midomo. Wafunge midomo kwenye ulingo. Tuliona wakina Mohamed Ali, wakina Tyson walikuwa wanapigana na mabondia wenzao wa ndani, wanawashinda, wakina Lewis, afu wanakuja kupambana na wa nje. Umeona? Kwa hiyo asikimbie, najua yeye anaona ana promoter mzuri, anamtafutia sana mapambano ya nje. Kwa hiyo anaona labda akipambana na wa ndani hazitakuwa ameshuka.
Labda wale wa ndani haijapita katika ile channel inayotakiwa.
Sasa mimi kwa sababu unajua nini?
Na yeye mwenyewe hajasema kama anakimbia.
Unajua katika ngumi ni biashara, unajua eh? Kama kuna kosa ambalo wanalifanya mapromota ni kushindwa kutumia hii nafasi. Umeona? Kwa sababu ni nafasi kubwa sana, kwa sababu unajua Floyd Mayweather alipokuwa anabishana na Pacquiao, nani bora nani bora, watu wakaweka mzigo, watu wakaenda kupigana. Umeona?
Na yule Grega pia waliweka nini? Wewe unapigana ngumi za nani za mateke hivyo hivyo.
Watu wakaweka hela nyingi. Akaenda akapigana. Unaona? Kwa hiyo unamuona mtu anatafuta nafasi, nani analeta ushindani. Kwa hiyo sasa kuna mtu Kiduku ambaye anakuja anataka kufikia kwa level ya Mwakinyo na Mwakinyo yuko pale juu. Kwa hiyo hawa watu wanabidi waangalie vizuri, wawatengenezee mazingira bora kwamba hii biashara ifanyike. Kwa sababu lazima cha msingi Mwakinyo asiangalie nini, angalie mzigo utakaoingia. Watu wanaangalia mzigo utakaoingia.
Kwa wewe unataka wacheze.
Wacheze kwa sababu itasaidia kupunguza kelele ambazo zipo.
Na ndo
Hata Matumla alipigana ndani.
Hata mashabiki wengi wanataka acheze mapambano ya nyumbani, kwa sababu wengi wanasema anatakiwa acheze na ili aache Dharau, anasema anadharau mabondia wa nyumbani. Sasa akicheza nyumbani nafikiri
Na wewe unataka acheze?
Akiwapiga.
na mimi pia nataka
Filipo,
Na sasa hivi
acheze nyumbani.
nikupe of course.
hatuwezi kumuita Tanzania 1, tunamuita Tanga 1. Tanga 1 na mwenzake ule Morogoro 1. Sasa wakutane tupate huyo Tanzania 1.
Nikupe mfano nani, Filipo, kipindi ambacho Cheka na Francis Cheka anakuja ile sasa ameishika Tanzania kwenye boxing.
Unaona? Yeah.
Kulikuwa na bondia ambayo anapigana mateke Jafet Kaseba.
Kasema
Kipindi hicho naye alikuwa yuko ametoka kushinda taji la dunia na nini.
Dunia ya WBF.
alikuwa ana mshindani.
Kelele kama hizi zikatokea, hizi ambazo zinatokea sasa hivi kwamba wapigane tujue, wapigane tujue, wapigane tujue. Pambano likafanyika pale uwanja wa Uhuru nakumbuka. Likaandaliwa pambano sasa tumalize huu mdomo kwa sababu Cheka nani
Kaja.
Yaani Kaseba alikuwa na maneno mengi sana.
Kaseba alikuwa anaongea sana sana yani sana kwamba huyu sio lolote si chochote, anaonea hao sio na nini, athibitishe.
Maneno mengi.
Likaweka pambano pale uwanja wa Uhuru. Pambano likafanyika, mtu akathibitisha.
Kasema chali.
Chali, chali tena chali vibaya, sio chali kidogo.
Mapema tu. Mapema tu, yani kwa mapema tu.
Mapema tu.
Unaona?
Akaanza
Mapema chali.
Yaani dawa ya Mwakinyo kumnyamazisha
kusingizia
Kwa hiyo
Kiduku ni kwenda naye ulingoni.
Ni kumpiga uligoni.
Wakati mnazungumza hiyo, japo niliingilia kati kuhusiana na kutokuwepo kwa story ya magazeti kwenye magazeti.
Hata si
Utaniambia jana ilikuwaje FAU.
Cheka.
Umemzungumzia Cheka katika gazeti la Mwananchi hapa, wanasema rais wa WBF asikitika Cheka kukosa dili la Botha. Katika gazeti la Mwananchi, na yule ambaye yupo amekuja katika hili pambano alipata fursa ya kuzungumza hayo, na hii ni check, anasema kwa labda moja ya quotation ambayo ipo ni kweli Botha alikuwa na mpango huo, tulizungumza naye akiwa na Howard walipoondoka kurudi Afrika Kusini, tuliwasiliana naye kwa muda mfupi, nikapoteza nafasi hiyo, alisema Cheka.
Mwananchi.
Nafikiri aliongea jana jana. Kwa hiyo Cheka anasema hivyo, lakini pia wenyewe WBF wanasema hivyo hivyo kwamba saa chache baada ya rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa duniani WBF Goldberg Howard kubainisha namna Francis Cheka alivyomkatia mawasiliano bingwa wa zamani wa dunia wa uzani wa juu Francois Botha, Cheka amedai chanzo ni kukosa management.
Ni kweli.
Na ni kweli Cheka kilimkwamisha management.
Management. Lakini uko fit bado sidhani.
Saizi
Sasa hizi sidhani kwa
Hapa
tena maji ya jioni
sababu
kuna quotation moja, Cheka kwa sasa hayupo active.
tena. Ni maji ya jioni tena sasa.
Maji eti maji ya jioni.
Japo mabondia wetu hawatangazagi kustaafu, ndio changamoto inakuwa.
Mabondia wengi hata kina nani Mayweather anataka kurudi tena, sijui nani.
Hata
Wao kina Mayweather, lakini hata wakwetu hapa na juzi juzi nimesikia Jafet Kaseba tena anataka kurudi ulingoni. Sasa sijajua ni kwamba amefurahishwa na vibe hizi zinazoendelea ngumi kwamba zimerudi rudi au ni vipi yani. Lakini nadhani umri umeenda na
Kuna contradiction ambayo ilitokea jana, sijui mliiona ile pambano la Itaba.
Sikuangalia.
Ile pambano mkuliona?
Mimi niliangalia.
Uliona ile?
Nimeiona mwanzo mpaka mwisho.
Ile ni draw.
Kapigwa.
Eh?
Kapigwa.
Kwani pale sikupo kuna waamuzi waliochanganyika?
Kuchanganyika kivipi? Kwa sababu
Wa nyumbani na wa nje.
ndio sasa ameshinda kwa tatu.
Nani?
Yule mpinzani wake.
Itaba ameshinda? Nani kapigwa sasa?
Kapigwa Mtanzania. Somebody Itaba.
Itaba.
Ndo amepigwa.
Kwa maoni yako.
Na hata kwa marefari pia.
Pale ilirudi tena.
Ilirudi kivipi?
Ukuona?
Nani alitangaza mshindi?
Pale irudi tena.
Kwa hiyo baada ya kumtangaza yule jamaa, baadaye akatoa tena majibu mengine.
Irudi tena.
Sasa hapo mimi nimeangalia kwa sababu nilivyoangalia baada ya pambano lilivyoisha akatangazwa yule.
Kumbe ukuona.
Yule sijui ni Mkongo.
Akatangazwa yule kwanza kwamba
Mshindi.
Ameshinda.
kashinda. Kulikuwa kuna nani nyingine mbili hazija kwa majaji wawili zimetoa sare.
Sitofahamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia jaji mmoja alimpa ushindi ndio ikatangazwa ile.
Kwa hiyo zikitoa sare zile na kupo kuna mbili ambazo zimetoka sare. Sasa kwa
Sasa
Sasa si yule msomaji si
mujibu wa
walitangaza vipi? Kwa sababu
anapewa matokeo yote?
wapewa yote
msomaji, yes, msomaji mpaka aje kutangaza maana yake amepewa tayari majibu yote ya majaji wote watatu
kuna
Watatu.
ndio anatangaza.
sasa kuna nyingine mbili kwa mujibu wa referee pale alikuwa ni Mlundwa,
Yeye yeye alitangazaje sasa? Ndio.
lakini pia Wakazungumza na wakina nani, mmoja wa majaji pale sijui kutoka Zambia. Lile pambano mwisho wa siku, matokeo ya mwisho ni
Unajua Philip,
Draw.
sare.
Unajua Philip, yani mimi sio mzoefu au mchambuzi wa masuala ya ngumi, lakini nilikuwa nikifuatilia pia ule uchambuzi
Subiri kwanza, ngoja kwanza.
Uliangalia ngumi zile huyo Itaba
wa niliangalia. Mwishoni hapo kwenye hizo sintofahamu sikuangalia, lakini pambano mpaka kuisha niliangalia, na sana sana nilikuwa na rely zaidi kwenye comment zile za wale wachambuzi ambao ni mabondia Ibra na mwenzake
Wachambuzi.
Mfaume
Ibrahim Kassim.
na Mfaume alikaa pembeni, nadhani ndo alikuwa yeah.
alikuwa anamsimamia Itaba.
Kwa hiyo ukifuatilia ile, yani kuanzia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani unaona, yani comment zake inaonyesha kwamba yule bwana yule Mtanzania yule alikuwa
Anapigwa.
Katika ile pambano nikuthibitishie kwamba mimi niliangalia
anapigwa, unaona. Na hata mimi bila uzoefu wowote nilikuwa nimeona mimi mpaka pambano limeisha, najua tu Mkongo kashinda.
kashinda.
Baadaye matokeo yalikuja yakaja ni sare.
Lile pambano mimi unasikia Filipo, mimi niliangalia lile. Kinga mkono bahati mbaya ulikuwa uko busy na mpira.
Mimi nilikuwa
Round ya kwanza Itaba alishinda. Yaani bila hata yani kwa sisi kwa kuangalia tunaona kabisa kwa sababu ngumi si mchezo wa wazi unaonekana. Itaba alifanya vizuri sana round ya kwanza. Kuanzia pale ni majanga. Kwa hiyo kiniambia kwamba baadaye walitangaza mshindi, alafu baadaye
Sasa ulionaje?
Sare.
wakatangaza sare.
Ulienda kwanza kupunga upepo afu
Kufanyaje?
ukuja kuangalia mchezo wa fainali?
Wa ngumi. Yaani mimi mpira nimeangalia kidogo kuliko ngumi. Bahati nzuri sema nilipokuwa nimekaa tulikuwa tuna uwezo tunahamisha hamisha. Nimeangalia mpira sikuwa na TV, kwa TV moja.
Wewe uko na TV mbili.
Nimeangalia mpira baada ya kufungwa lile goli la
Wakati umeenda kwenye kuangalia mechi ya Tanzania ndio hiyo ikatangazwa.
nimerudi kwenye mpira, nimerudi kwenye labda inawezekana.
Ikabadilisha matokeo.
Nimerudi kwenye mpira, amini nimetoka kwenye mpira tunakuja kwenye ngumi.
Akapindua meza.
Wale wadada ndo wanamaliza.
Sasa kabla ya hapo katikati hapo, kabla ya hapo, kabla hiyo ngumi hapo,
Mimi nafikiri
Lakini ngumi bwana last week wote
matokeo
Sisi tumemaliza,
tumeona
yali
yani ndio hivyo, wengi
umeona
wote ngumi
tumemaliza
kama
tumeziona. Mimi ukija kuniambia baadaye ilikuwa sare,
mpira.
walifanya hivyo, nafikiri ndo mambo yanayoshusha credibility ngumi zetu huko.
sielewi. Sielewi.
Kama labda anataka kumbeba Mtanzania kwa sababu yuko nyumbani pengine, au makosa, sidhani kama pambano lile pambano la kimataifa, makosa ya kizembezembe kwa nini yanatokea kama hayo, yanaweza kuacha sintofahamu,
Alafu yule mtangazaji alitangaza vipi ushindi kama alikuwa na matokeo ya jaji mmoja? Alitangazaje ushindi?
Afadhali ukuona FAO.
au promoter wa pembeni.
Afadhali ya kuona.
Afadhali ulikuwa mechi ya Tanzania.
Philip, wewe umeangalia utuambie. Wewe uliangalia mpaka mwisho utuambie.
Mimi nimeangalia, nimesema si unaona nimemsaisha FAO.
Mimi ninachouliza
FAO yeye angeandika rekodi kwamba kwenye gazeti yake ya Nipashe FAO angeandika kwamba
Kwako alipigwa Mtanzania.
Kashinda.
Tanzania kashinda,
na ni kweli kwa
Kapigwa.
kapigwa.
sababu tunachoangalia baada ya pambano kwanza tumeona sisi wenyewe wakati wanapigana, unaona kabisa kwamba hapa mwenzangu maji ya shingo.
Wakati sisi tunapeperusha bendera.
Baada ya pale unasikia tangazo anatangazwa na ananyoshwa mkono juu.
Mtangazaji.
Nini kingine tena?
Unaenda
Kimeisha.
Imeisha.
unaripoti iko, unaishia hapo.
Pambano limeisha.
Lilikwisha, wale
Alafu akarudi tena kwenye meza.
Sasa hapo hiyo sasa kurudi tena hiyo sasa hapo ndo shida inapoanzia.
wakabaki ulingoni.
Tatizo lilipokuja.
Hawakurudi.
Hiyo kurudi
Wale walibaki ulingoni.
Au kulikuwa kuna mtu
Wanatafuta nini?
Wale wakina Itaba walibaki ulingoni.
alituma kinoti.
Walipobaki ulingoni wakawa wanashangaa shangaa pale, ndo yakaja
Yakaja matokeo tena mara pili.
Mape tena mengine.
ya pili. Wakati yule mwingine
Sasa kashaondoka.
Kashaondoka.
kashaojiwa,
Kama kashinda.
Hakuna kitu kama hicho bwana.
kwa hiyo kwa
Sasa huo babaishaji huo.
Hakuna, huo
Babu.
sasa kwa pale inakuwa ni matokeo ya sare.
ubabaishaji.
Si ndio ya mwisho?
Sare kashinda yule.
Huo ni ubabaishaji, kashashinda mmoja.
Kwani ni nani anapeleka nini boxing ring eh? Wanaita ile
Mimi swali
Ring.
boxing ring.
langu la msingi kabisa.
Pengine walibalance.
Swali langu la msingi. Pambano likishamalizika, referee anakusanya yale matokeo kwa majaji ili kuja kutangaza mshindi. Alimtangazaje yule Mkongo mshindi wakati ana matokeo ya jaji mmoja? Kama ni hivyo.
Na walisimama pale watu
Yaani
Na walisimama wote kwa sababu amesimama kawashika, baadaye kamnyanyua huyu mshindi.
watatu. Ukawashika ukawashika. Yule bwana katangaza, bwana fulani fulani amepata hii na hii, huyu hii na hii. Alafu mwisho wa siku anasema last take kashinda.
Mshindi fulani.
Kesi imeisha.
Na kidogo
Alafu ngoma
Baadaye unasema ngoma draw.
anachomoa karatasi lingine.
draw, watu washatoka ulingoni, alafu unajua usema tena ngoma draw,
Kwa nini sasa
watu
nani anakuelewa?
msubiria?
hawakutoka ulingoni, walikuwa
Kwa nini
Sasa wanasema
wanasubiri pambano.
wamsubiri yule bondia mkongo aondoke? Kwa nini wamsubiri bondia mkongo aondoke ashuke ulingoni?
Walikuwa wanasubiri pambano. Ni makosa kwa hiyo.
of course makosa.
Kwa sasa kwa nini wasubiri?
Yaani mimi sielewi mimi.
Kwa sababu lazima matokeo yatangazwa, lazima pande zote mbili ziwepo.
Janja janja nyingi.
Sasa basi kilichotokea ni kwamba nyie kwa sababu hamkuangalia, mimi niliona yule mkongo alienda kuhojiwa kule, Wale wakawa wamebaki ukumbi,
Kama walifanya hivyo walikosea. Tuliona.
Kabla kutangazwa.
wamebaki kwenye baada.
Alienda kujua kabla kutangazwa au baada ya kutangazwa.
Baada
Kashatangazwa mshindi.
Sasa ndio mshindi.
Sasa kitu gani?
Na wao walikuwa na mmoja, sio walikuwa na mmoja mshindi.
Nani?
Sio kama moji sio kama
Hao walikuwa na mmoja,
Ngoja
wanamhoji
walikuwa na mmoja
basi
mshindi.
mshindi.
nimalizie. Nani wamehoji mshindi?
Ah, wewe wala wanaenda kumhoji.
Mmoja.
Mkongo
Mabondia wote wanahojiwa.
Sawa, mimi nataka niulize hivi, wakati
Mshindi.
Mabondia wote.
Anaanza kujua mshindi kwanza.
Ngoja basi nimalizie sasa nani fao.
wewe ngoja kwanza Filipo. Filipo, hivi vitu ndio vinaharibu michezo yetu. Yaani ndio vinaharibu masuala ya ngumi. Leo hii tunalalamika kwamba kwenye record huko mabondia wa Tanzania wameondolewa.
Wameondolewa kwenye renki yote.
Vitu kama hivi. Unashasikia? Kwa sababu pambano likishamalizika, kinachofuata ni kukusanya matokeo.
Matokeo
Yule referee aweze akamnyanyua Lasteki mshindi kabla ya kusoma matokeo ya majaji wote watatu.
akamnyoosha huyu.
Na ni Mlundwa.
Na ni Mlundwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati anamnyanyua mshindi kashapata matokeo, amemtangaza.
Alafu vitu
Na kama amemtangaza
Na matokeo yale yanatangazwa wazi, jaji namba fulani amempa huyu.
katoa hizi jaji fulani namba hii, jaji fulani namba hii.
Jaji namba fulani kampa huyu, jaji namba fulani kampa huyu. Kwa hiyo mshindi ni fulani.
Sasa mmeshatangaza bingwa.
Ngoja basi namalizia ilivyokuwa, jinsi ya mkuangalia.
Haya sasa.
Hata kama utamalizia lakini bado dosari ndio hiyo.
Pale ukumbini pale kukawa kuna wale upande wa Tanzania Itaba.
au ulipanga matokeo wewe?
Yule huko akashahojiwa. Kwa hiyo baada ya huo muda akaja Mlundwa kusema bwana, imekosewa na kisheria tutaonekana sio vizuri, sijui nini. Matokeo mengine yalikuwa yanaonyesha kwamba hayakusomwa yale ya majaji wale ambayo alitoa sare. Kwa hiyo baada ya hapo wale washatoka kwenye mahojiano wakatangaza vile, lakini na yule mtu wetu Itaba alienda kuhojiwa. Kwa hiyo naye akasema anasikitika sana kwa matokeo kama yale ambayo yanakuwa na sintofahamu, ambayo yanaegemea kwamba yeye alikuwa anajiona ameshinda. Na sasa wewe Fao ndo unasikitika wewe, ameshinda katika pambano lake lile.
Lakini kapewa sare. Alafu amepewa sare.
Alafu sasa akaambia mara ya kwanza akapigwa afu sare.
Hata kama
Kwa hiyo haelewi hiyo mambo.
Haelewi yeye anasimama upande gani.
Umeona eh? Lakini mwisho wa siku yote akaomba kwamba kuwepo na kuangalia kwenye shirikisho la ngumi huko kwamba je, liko kiweledi?
VAR. Mimi nilijua na
Hii kiweledi nimesema mimi, yani nimemrahisishia. Je, linafanya kazi zake kiweledi? Umeona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku pambano lile ni sare.
Sare.
sawa.
Kwa hiyo ukiona katika rekodi zako sije kusema kwamba oh, sijakusaidia.
Hamna clip. Hamna clip tukaona kidogo.
sawa. Sawa, lakini unajua Philip, mwisho wa siku hizi ngumi zinaonyeshwa kwenye runinga kama Azam wanaonyesha, pengine nao wataenda watarudia, watafanya review, watakaa wataalamu wataangalia nani alishindwa.
Pambano lilikuwa itarudiwa. Itarudiwa. Itarudiwa.
Unaona?
Itarudiwa. Kwa hiyo mpaka unaamka faa unajua ni
Of course, sio tu.
Mshindi ni yule aliyotangazwa mwanzoni.
Mkabangu kashinda.
Yes, Kabangu yule mkongo ameshinda. Yaani mimi najua hivyo. Na sio mimi, tuna watu wengi ambao tulikuwa tuko tuna tension, tunaangalia pambano unarudi kwenye ngumi.
Maana mtu ambaye kama alishanyanyuliwa hivi, watu wanangoja ngoja, wamehamia kwenye mpira kidogo huku, wanangoja ngoja watu wasafishe safishe
Unarudi kwenye mpira. Kwa sababu mwisho wa siku
Pambano lile sare.
pale waingie wengine.
mwisho wa siku atakayefanywa hivi ndio mshindi.
Ndio mshindi.
Pia
Pambano lile sare.
Yaani hakuna matokeo mara mbili mbili kwa sababu wewe anasoma hayo.
Hakuna matokeo mara mbili.
Tutarudia pambano. Of course lazima kuna muda mtu kama anafuatilia kingamuzi cha Azam, Azam Sports 1 na Sports 2,
Lakini pia tukiondoa sasa tuache hao sasa hao mvurugano wa majaji.
tutaweza kurudia muda.
Tuje kwenye lile pambano lenyewe sasa.
Pambano gani?
Lile lenyewe.
Wewe uwe jaji.
Mimi nikiwa jaji. Kwa sababu ule mchezo ambao unaonekana tumeona.
mapambano mengi wa majaji huwa mi naonaga kama huwa hawapo.
Ndo advantage on ground au sio?
Hakuna hayo mambo. Hayo mambo ya advantage ya home
Advantage, fitna za nyumbani hizo.
Advantage hapana, zipo hizo bwana.
Fitna za nyumbani hizo.
sio mazuri, hamna hayo mambo.
Unajua
Kwamba wale
Fitna za nyumbani.
kuna pambano unaangalia unasema kabisa yes.
Unaona kabisa huyu ameshinda, huyu ameshinda.
Huyu kwa mfano kama ile pambano la yule dada, yule wale wa Kenya wale.
Ile Mkenya, ile wa Kenya.
Leo unaona kabisa. Unaona kabisa huyu huyu anashinda.
Mkenya na Mzimbabwe.
Unamuona kabisa huyu anashinda.
Lakini yule dada yule anaitwa za
Yule mwenye watoto wawili walikuja nao wakubwa wale. Ah, sasa mimi ameniacha huyu.
amejitahidi huyo hapo.
Ile Mkenya.
Amejitahidi, sema picha ni fupi sana.
Kajitahidi. Kwanza amejitahidi. Dosari kiujumla mapambano mzima the way ilivyokuwa imeandaliwa na ilivyokuwa imekwenda imeenda vizuri. Dosari ndio kama hiyo ambayo umezungumza hapo. Ya pambano la Itaba na yule Mkongo, lakini
Kama kwenye matokeo hapo amegeuza geuza hapo,
Unajua ngoja
hapo ndio dosari.
hilo tatizo.
Lakini
labda niseme hivi, unajua viongozi wetu wa ngumi wana ile kasumba ya home ground.
Au pengine walikuwa hawana uhakika kwamba
Kwa maana kwamba
Lazima ashinde.
Lazima ashinde.
Mm.
Wakati mwingine sio sahihi, yaani kwenye professionalism inaharibu.
Mm. Mm.
Kama kapigwa kapigwa,
Of course.
Mm.
aende kambini
Akajipange.
Ajifue, ashinde.
akajipanga arudi tena. Kuna ngumi kama mbili hivi za Mwakinyo, watu wakawa wanaona maneno mengi, Tina Mpei maswali mengi bwana, mbona kuna kakasi.
Mm. Maswali mengi eh. Eh.
Ngumi ya pili bado, lakini zaidi ya ile ukakasi, zaidi ya ile pale jana.
Eh.
Na hata kabla ya nani ya pambano la jana alisema nitapigana pambano hili, yani ile la jana, mpaka kusiwe na doubt
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
ya aina yoyote.
Mm.
Jana ka prove kweli.
Na kweli hakuna doubt.
Mm.
Na nilivyoona raundi ya kwanza tu yule Paz ameshaanza kufanyiwa marekebisho, yani jicho kidogo limeshaanza kuleta itilafu,
Mm.
Marekebisho ya uso.
marekebisho makubwa ya uso. Raundi ya kwanza marekebisho makubwa ya uso, nikajua basi huyu jamaa huyu hata raundi 5 amalizi.
Alifika ya nne.
Na lakini ana nguvu, alikuwa na yeye very
Ana ngumi, lakini pia kama anavyosema Fau, sijui naye watu wengi wanafikiri walikuwa wanamfuatilia. Ni mdhaifu huku.
Inaonekana kama nani upepo ulikuwa na
Ukimpiga huku, nafikiri kuna mtu alimsoma akaniambia Filipo yule pale kama Mwakinyo ataweza kumpiga kwenye mbavu, kwenye tumbo, anamlegeza, yani knockout wazi wazi.
Mbavu.
Nikisimamia hapo hapo kwenye pambano la Itaba na yule Mkongo. Na mimi japo sio mzoefu sana, niliona kama vile Itaba naye ana matatizo ya huku. Kwa sababu gani?
Mm.
Wakati anapigana mimi najua bondia anakinga sura. Si ndio?
Mm.
Itaba alikuwa anaweka ngumi chini ya kidevu. Yaani anamfuata bondia hivi.
Mm. Mm. Kwa analinda umwe.
Yaani kama vile anakinga kwenye mbavu zake. Na ile ndio imemfanya jamaa akapata point sana za kumpiga usoni.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini pia kulikuwa kuna yule binti wa mchezaji wa zamani wa Simba Yusuf Macho.
Macho.
Yeah.
Zulfa Macho.
Yusuf Macho naye fanya vizuri.
Naye alifanya vizuri. Kifupi ngumi zimerejea.
Yeah.
Of course zimejaa na tuwapongeze Azam kusema kweli huwezi ukataja ngumi sasa hivi bila kutaja watu kama Azam ambao wamenyanyua kweli ngumi, kwa sababu tayari ilikuwa zimesha flop kuondoka kwa kina Cheka na nani, tayari ngumi zilikuwa zinaonekana kama zimeshuka hadhi yake.
Mm.
Mabondia wa zamani kama kina Francis Miyeyusho tumeona kwamba ule unani wao umeondoka, ule upinzani wa watu
Lakini si pambano la PTF Miyeyusho alikuwepo.
ndio nasema zilikuwa kabla ya ujio wa kina Azam na wengine wengine, tayari zilikuwa tumeona kama zimelala, zilikuwa zipo kabisa, lakini huu ujio uliokuja wa VITASA na nini, tunaona kabisa kwamba mfano sasa ngumi ule zinaamka tena upya.
Na Wakinyo.
Kweli na bado kuna mapambano tarehe 26 7 hivi kuna mapambano mengine ya ngumi ikiwa ni mwendelezo wa michezo hiyo. Katika gazeti la Mwananchi bado nalo hapa wanasema kwamba wadau wa michezo nchini wameshukuru uamuzi wa Rais John Magufuli wa kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kuzisaidia timu za taifa. Nafikiri kauli hii imeendana kabisa na mechi ya jana. Yani unajua watu wengi walizani oh, sisi tutafungwa kitita cha magoli, kumbe hapana.
Mm.
Lakini kama ulimfuatilia rais jana kwenye hotuba yake, anasema kwamba lakini pia watu wamechoka kushindwa shindwa, kufungwa fungwa.
Jitahidi. Kufungwa.
Na hata
Kushindwa shindwa.
alitaka hata kuanzia ile mechi ya jana ushindi, Mwakinyo naye ashinde. Nafikiri Mwakinyo hajamwangusha rais kwa njia moja au nyingine, alifanya vizuri jinsi matarajio yalivyokuwa anatakiwa. Lakini kwa upande wa pili timu of course ina nafasi ya kufanya vizuri, labda ilipunguza tu ile idadi ya magoli, lakini pia ilijitahidi. Kwa hiyo nafikiri hata mheshimiwa anapokaa kule atakuwa anaona kwamba vijana walipambana huko Tunisia, ngoja niwape another chance, wakija Dar es Salaam hapa pengine wataleta surprise kubwa.
Ila Philip, kuna pia unajua tunaisahau sana timu ya wasichana, timu ya under 17
Manake
Kule COSAFA
imefanya vizuri sana.
sana.
Wameingia nusu, wameingia finali, nusu finali sasa.
Imeshinda Komoro 5-1, Imeshinda
Waliingia finali.
Inashinda 5-5 nyingi sana.
afu imewafunga Zimbabwe 10, imekuja imewafunga Afrika Kusini 6 na sasa hivi imeingia
Mpiga mtu 10.
Afrika Kusini.
fainali. Kwa hiyo iko fainali na Zambia ambao Zambia ndo waliwafunga. Leo ndo wanacheza fainali. Kwa hiyo kwa kama hivyo rais alivyosema kwenye timu za taifa, nafikiri TFF ni wakati wa kuangalia na timu za wanawake.
Fainali na Zambia.
Mimi naona timu za wanawake zitaweza kweli kutufikisha mbali.
Nafikiri investment
Yani kuna timu za wanawake mara nyingi zinafanya vizuri sana kimataifa, na hasa hiyo ya wasichana chini ya miaka 17 ile bado ni timu ambayo wanaendelea kukua.
Mimi kwa kauli ya
Kwa hiyo itakuja kuwa ni timu nzuri sana.
ni
mimi kwa kauli ya rais kwamba ana sasa wanafikiria ile kutenga pesa kwa ajili ya timu za taifa. Baada ya kusema vile ndo akaja na kauli kwamba tumechoka kufungwa fungwa.
kufungwa.
Kwa maana kwamba sasa baada ya kuona tunafanya vibaya, serikali imeamua sasa ngoja sasa tuweke na sisi nguvu yetu. Tuweke nguvu yetu, watenge pesa kwa ajili ya timu ya taifa. Nafikiri kiukweli ni kauli nzuri ambayo inatia moyo na ninaamini kabisa kutakuwa na matokeo chanya kwa timu zetu za taifa, kwa sababu TFF mara nyingi wamekuwa wakihangaika wenyewe katika kuziandaa timu, japo wanapata ushirikiano kutoka serikalini, lakini sio kama hivi ambavyo kauli ya rais imetoka. Yaani unajua baba akishasema kitu na nyinyi watoto na familia nzima mnakuwa na hope fulani, mnasema yes, sasa vile vitu ambavyo tulikuwa tunashindwa kuvifanya kwa sababu pengine ya bajeti yetu ndogo, kwa sababu hatuna uwezo, sasa wana room kubwa sasa kuhakikisha kwamba wanavifanya na kuvitekeleza, kuhakikisha kwamba sasa timu zetu za taifa zitafanya vizuri kutoka hapa zilipo sasa. Judy katoa mfano timu yetu ya wanawake ya COSAFA, ni kweli mashindano ya COSAFA huko inafanya vizuri, cheza finali.
Timu yenyewe sio za wanawake tu, hata sio za wanaume tu, hadi wanawake.
Taifa Stars hatukutegemea kama tutafungwa goli moja. Huo ndio ukweli, kwa sababu mechi ya mwisho tunaenda kucheza na timu za Kiarabu kule tulifungwa goli nyingi.
Walisema 3, 4, 5, wakakumbuka na zile za Algeria 7.
Unakumbuka zile saba za Algeria, sijui kwa hiyo timu tutafungwa goli nyingi, lakini umeangalia timu imepambana, tumefungwa lile goli moja na goli moja, unaangalia katika mazingira tumefungwa kwa goli la penalti, maana yake kwamba watoto wa mtaani wanasema kama sio penalti bila bila ile tumepata pointi moja, kama sio penalti.
Kama matokeo ya nani ya wewe nani wewe?
Ya Danita.
Ya bondia wako.
Ila Philip, nikiungana na dada hapa akielezea kwamba sasa hivi pia michezo timu za wanawake zipewe nguvu, nafikiri kwanza tupongeze TFF.
Unaona?
Unajua kuna ligi ya wanawake. Basically uangalie kuna ligi ya wanawake na inachezwa bila ubabaishaji wowote, na nafikiri ni zao. Nafikiri hata timu ya wakubwa ya wanawake pengine inaenda kuwa na transformation, itafanya vizuri kutokana na kuwepo kwa ligi, kwa sababu kama hauna ligi, hamna mahali wale wachezaji wanaweza kwenda kushindana, kujiweka fit, yani kuwa vizuri, hatuwezi kuwa na strong national team.
Nitapiga hatua.
Lakini naamini kwamba hao wachezaji ambao wamepata fursa huko Afrika Kusini, hao wadogo, nadhani fursa hizo sasa ndo wale mawakala badala ya kuhangaika tu na wachezaji wapo Simba, Yanga kwenda kuwatafutia masoko huko nje au sehemu ya kwenda kucheza, basi waangalie fursa sasa ya hao mabinti kuwatengenezea. Of course wengi ni under 17, lakini taratibu zinajulikana. Waanze kutengeneza mazingira hao wachezaji nao wapate fursa kwenda kucheza soka nje. Kuna ligi strong kama huko Afrika Kusini, kuna ligi ya wanawake ambayo ni ligi kubwa, na kuna mataifa mengine ambayo yana ligi nzuri za wanawake. Nafikiri ni fursa nzuri kwa mameneja kama Philip, wewe mwenyewe si meneja wa wachezaji, meneja wa makocha. Ni fursa sasa hivi kwenda kuangalia pale kuna yule anaitwa nani yule anayefunga sana yule Masika. Unaenda unachukua wale, tengenezea profile nzuri, ndio fursa zenyewe hizo.
Sijui kama mmeona katika Afrika kuna surprise fulani ipo. Kwa mfano Kenya walicheza na Komoro
Komoro.
Yeah.
hii ya AFCON.
Yeah.
Chupu chupu Kenya. Alafu Burundi walicheza na Mauritania. Mchezo ule wa Madagascar ule alifungwa Madagascar.
Alifungwa 2-1.
Alafu Nigeria na Sierra Leone 4-4, japo Nigeria mpaka dakika ya mpaka mapumziko kwa wanaongoza goli 4-1, zikarudi zote mpaka kufikia dakika 90.
Hivi zikarudi
Kwa hiyo bila bila
Rwanda na Cape Verde, nafikiri mchezo bila bila.
Bila bila.
suluhu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo surprise, na wiki ijayo ndo kama vile return. Of course zile yani tumemaliza zile 3-3 tunageuka sasa Yule uliocheza naye kama sisi tulivyocheza na Tunisia.
Marudiano wanakuja hapa.
Sasa na wale Cape Verde watakuja Rwanda na Mauritania atakwenda Burundi.
Sijajua kwenye kundi letu Libya na wale wenzetu wengine nani?
Watacheza hapo hapo. Nao
Kwa ligi
Nazungumzia matokeo yao, mechi yao.
alishinda Equatorial Guinea.
alishinda Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Kwa sisi kwenye kundi letu Tunisia ana 6,
kwa hiyo tuna tatu tatu.
Tunisia ana 9,
Mm.
ana 9 Tunisia.
afu wengine wana 3 wote.
Wote tuna 3.
Basi Libya atakuwa na 6.
3.
Tatu, oh, alifungwa.
Hapana, ana 3.
Alifungwa.
Basi wote tuna 3.
Ana 3.
Wote tuna 3.
Kwa hiyo bado tuna nafasi.
Mm. Nafasi ipo.
Nafasi ipo kubwa.
Nafasi kubwa sana.
Tukijipanga tu kwenye mechi zetu za nyumbani.
Tukimchakaza hapa Tunisia kwa mfano
Tuna 6.
Mm.
Piga 3 bila.
tukimchakaza Tunisia hapa, tukamchakaza na Libya, maana ndo wanakuja hapa.
Mm.
Wanakuja hapa eh.
Mm.
Tukamchakaza na Libya hapa, 6 hizo.
Kule tukakoma.
Libya unajua iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Umeona? Na hata mechi ile ya kwanza tulivyocheza tulicheza Tunisia.
Tulikuwa tumewashika basi tu yani.
Mm.
Ukumbuke sio kwao, tulicheza
Aya,
Of course Tunisia.
Tunisia.
mechi inachezwa ugenini.
Kwao bado hawako sawa na haya mambo ya COVID hawako sawa.
Mm.
Kwa hiyo tuna 6 hapo. Tunang'ang'ania pointi moja ambayo yule Equatorial Guinea aliondoka kwa manunguniko hapa.
Mm. Na mechi ya mwisho kule Equatorial Guinea ilikuwa ngumu sana. Tulivyoenda wakati ule na kocha akiwa nani, Jean Poulsen.
Sisi angalau tunataka sare tu kwa Equatorial Guinea akiwa kwao.
Tulifungwa kule.
Tutamfuata kwao mechi ya mwisho hiyo.
Mm.
Tutamfuata kwao.
Hapa tulikuwa na sare alitufunga.
Hapa tulimfunga, si ndio hiyo 3?
Ah, okay.
Tumfunga Equatorial Guinea.
Kwa sababu na pointi 4 sasa.
Ile si tulifungwa, Sisi tuna 3.
Ah, sisi tuna 3, tumefungwa mechi tuna 3.
Tuna point 3.
Ah, okay, 3, okay sawa.
Yule Libya alitufunga.
Mm.
2-1.
Ndio naye ana 3 sasa.
Mm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo
Mm.
Basi bado nafasi zipo.
timu 3 zina pointi 3.
Mm.
Nafasi ipo.
Bado nafasi ipo.
Nafasi ipo. Yaani sisi cha msingi Jumanne kufa na kupona kwa Tunisia.
Tupige mtu.
Mm.
Tuibue matumaini. Alafu Libya akija tupange mkakati wetu wa kamati.
Kila mtu ashinde kwake.
Kamati inacheza.
Kila mtu apambane na mechi zake.
Kama itacheza tu kamati.
Kamati inacheza. Kamati inacheza.
Kwa hiyo gazeti la Champion, Gazeti la Champion kuna hii taarifa inayosema hii hapa mifumo mitatu ikamalizikia hapo chini
Mm. Mm. Itakayombeba Chama.
itakayobeba Chama Yanga.
Beba Chama Yanga.
Hiyo mifumo ambayo wameiweka hapa, kuna Saidi yule Mburundi, kuna Sapong, kuna Chama, kuna Sapong mfumo wa pili, kuna Sapong, kuna Chama.
Mm. Siwaweka hapo 4-4 ngapi hiyo?
Kuna 433, 442, 451.
Mm. Mhm. Mm.
Hii nafikiri tuliache hivi kama ilivyo. Mimi nimepitia tu, alafu na kocha Simba.
Umefurahi eh?
Mm.
Kocha Simba anasema pale Yanga pale Yanga pale Chama anafiti kabisa. Haya maneno kule kocha Simba.
Atakuwa kocha mwingine labda Julio labda au nani, makocha wa zamani wa Simba.
Tumwachie Mungu.
Kwa hiyo ndio hivyo. Limeibuka hili, lakini sisi hatupo kwenye siasa hizi.
Mm.
Tunajaribu kuangalia dirisha dogo tarehe 15
Eh.
Japo najua umefurahia kuona hizo habari.
Rangi nyekundu.
Habari za Chama.
Habari za Chama najua unafurahia kuona.
Amna, Chama zile ni propaganda.
Kweli.
Mm.
Chama sio propaganda zile.
Propaganda za mpira.
Tuache bwana, sisi tunasubiri dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Dirisha dogo linafunguliwa kesho.
Ni kweli.
Mm.
Kesho
Kesho tarehe 15.
tarehe 15. Kwa hiyo tuna ni naendaga hiyo kwa mwezi.
Mpaka nani?
Kwa mpaka
Mpaka Disemba.
Disemba 15.
Ni Desemba 15 mpaka Januari 15. Si ndio inavyokuwa?
Desemba.
Muda wote huo.
Desemba kama ameadjust.
Dirisha dogo.
Unajua kubadili sio kwamba inakuwa fix, ni shirikisho tu linapanga
Inakuwa sio Desemba.
Mm.
kwa mawasiliano na
Inawezekana ikasema tumefungua 15 mpaka tarehe 10 Disemba.
ikaenda
Mm.
15 mpaka 10 Disemba.
Inaweza.
inaweza. Shirikisho ndio
Si mwezi?
Si unatoa kule FIFA
inapanga tarehe.
Mwezi.
naandika
Kwani dirisha dogo linaanza tarehe ngapi?
15 kesho.
Kesho.
Kesho eh?
Si mwezi mmoja linakuwa.
Na hapa tunaona Simba wamepewa kusajili 40, wachezaji 40.
Okay. Na hapa kuna nani? Mwana Sport Filipo
Mwana Sports Lab.
imezungumzia hapa,
Gazeti sijui Hiyo la lini?
inasema la leo inasema usajili mpya Simba utata. Na kwa mujibu nilivyosoma ni kuhusiana na maamuzi ya CAF kuongeza timu ambazo zinashiriki mashindano yake ya CAF, kuwapa nafasi ya kuongeza wachezaji mpaka kufika 40, usajili wa wachezaji 40. Sasa kwa sababu nafikiri kwa sababu ya masuala ya COVID kwamba zinaruhusiwa kusajili wachezaji Kutoka 30 mpaka
Kwa ajili ya COVID au? Kwa Simba tu kwa mfano.
sio timu ambazo zinashiriki mashindano yao ya CAF. Kwa Simba na Namungo kusajili wachezaji 40 badala ya 30 kama ilivyo. Lakini sasa ukisoma hili gazeti anasema italeta mkanganyiko kwa sababu kanuni za ndani za shirikisho nataka wachezaji 30 ambao wanapewa leseni ya kucheza. Na CAF mashindano yao wanataka wanasema mpaka 40. Kwa hiyo Simba wakisajili hao 10 wengine inawezekana kwa mashindano ya ndani ikawa shida.
Hawachezi ligi.
Lakini hilo nafikiri linawezekana kwa sababu
Lakini kingine kabisa nani nilichokisoma hapo, tujiandae
Nani kama CAF wametoa huo waraka, inawezekana
Mwongozo.
TFF waka.
TFF wakaweka kanuni.
Unaweza usishuke hivi kwamba ligi wakakwambia bado ni wachezaji 30, lakini unaweza ukasajili kwa ajili ukachukua wachezaji sehemu nyingine kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Unaweza kuazima mchezaji timu fulani ukamtumia kule kwa ajili ya michuano ya kimataifa peke yake.
Je, Simba inahitaji hao wachezaji 10 zaidi?
Unajua sometime ndo kama hivyo wameongeza kutokana na masuala ya kiafya, masuala ya COVID. Wachezaji wetu wanaweza kutoka hapa kaenda kukaa sehemu labda nchi nyingine,
Wataangalia namna.
Ukakuta wachezaji watano na COVID.
ukaambiwa wachezaji watano au sita na COVID. Kwa hiyo mtaahirisha au mtafanyaje? Hapana. Kwa hiyo wale wanakuwa kama backup, wanakuwa na kikosi kikubwa ambacho kinaweza kuwasaidia. Unless labda timu nzima ipate madhara ya ugonjwa huo.
Mimi nadhani hata hivyo huo uamuzi kama umefanyika, nadhani bado unaweka maswali mengi kwa sababu katikati ya msimu dirisha limefungwa, unapata wapi wachezaji 40?
Okay.
Ulaya kwenye huko ambapo COVID imeshika kwa kiwango kikubwa sana.
Unajua sisi dirisha letu kufunguliwa ni sisi.
Nasema ni ukiangalia yani
Sisi na vitu vyetu. Hii baada ya miezi mitatu tu dirisha linafunguliwa.
dirisha linafunguliwa, umeona. Kwa hiyo sehemu nyingine bado usajili una nani haujafunguliwa. Alafu kingine naangalia, ukiangalia Ulaya ambapo nao wenyewe wana hilo tatizo. Wao mbona hawajasema nani wachezaji 40? Unajua wachezaji 40 ni wengi sana kwenye timu.
Sawa.
Ni wengi sana kwenye timu. Timu ku manage wachezaji 40 inakuwa huo ni mzigo mkubwa sana. Wale 30 tu unaona.
Hapo wanaongeza wachezaji watatu tu.
Kwa hiyo inakuwa yani ni klabu zitapewa kazi kubwa sana, hasa hizi klabu ndogo ndogo kama za kwetu hizi kuzibebesha mzigo za wachezaji 40 kwa ajili ya mashindano. Je, msimu ujao wataendelea kuwatumia hao au itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo nadhani labda tupate muda tuipitie zaidi hiyo kanuni na tuone kwa nini CAF wameamua kama waongeze wao wachezaji 40 kama ni kweli, na wana tija gani kwenye timu. Wachezaji 30 kama hata wakipata wachezaji 6 bado kuna kundi la wachezaji 24 hapo wa kuwatumia. Sababu unatumia wachezaji 12 hadi 13. Unaona kwenye mechi moja unaweza kuwatumia wachezaji wengi sana, wachezaji 15 kwenye mechi moja. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla huoni sababu ya ghafla kusema tuongeze wachezaji, labda kama hizi klabu zao kubwa ndio zinataka hivyo, zina manufaa yake, lakini otherwise nadhani ni mzigo kwa vilabu vyetu kusema wasajili wachezaji wengi na kuleta utata.
Na zina uwezo wa kifedha kufanya.
Dola 2,000 mbili ziko kibao.
Umeona?
Lakini kingine vipo, tujiandae na upanguaji wa ratiba kutokana na klabu za Simba na Namungo kushiriki mashindano ya CAF. Na Mwanaspoti ameandika. Mwanaspoti ameandika hapa, anasema CAF yapangua ratiba ya Simba ligi kuu. Kwamba kwa sababu wana mchezo tarehe 20, wanacheza tarehe 24 nafikiri na Dodoma Jiji. Wakati huo anatakiwa tarehe 27 kwenda Nigeria kucheza na wale jamaa.
Platinum.
Anaenda anacheza.
Anaweza akacheza
Katika ratiba anacheza. Si anatumia ndege bwana, kwani anatumia gari?
Lakini kwa mujibu wa Kasongo hapa anasema wanajipanga sasa kupangua hiyo ratiba.
Sasa hiyo ndo tatizo letu kwamba hizo ni kuleta upendeleo kwenye timu.
timu.
Umeona? Simba ana uwezo wa kutumia ndege kwenda Dodoma na Dodoma kunafikika, akacheza mechi yake asubuhi jioni, akapanda ndege saa 1 usiku, akarudi Dar es Salaam, akapanda ndege akaenda zake tu nani Nigeria, akaenda kucheza mechi. Yaani inawezekanika kwa sababu
Alafu hii ratiba ya michuano ya CAF, kombe la shirikisho na klabu bingwa ilikuwa imewekwa muda mrefu kabisa kwamba mechi za awali zitachezwa kuanzia tarehe fulani mpaka fulani, yani zilikuwa tayari zimewekwa, walikuwa wanaziona kabisa tarehe hizo.
tarehe hii mpaka tarehe hii zilikuwa zinajulikana, wanaziona. Kwa nini wao wakapanga ratiba nani?
Kwa hiyo walikuwa wana uwezo kabisa wa kupanga ratiba inayoendana na matumizi.
Afu ili tatizo tunalo miaka nenda miaka rudi.
Na ndio maana wanasema na vikosi vipana. Kwani sasa hivyo vikosi vipana wasivitumie sasa kwenye hizi mechi, na ikawa kama mechi kuelekea mechi nyingine kwamba
Ngoja last ngoja nikwambie. Msije mkaninukuu vibaya. Yeye kwa mujibu wa Kasongo, mkurugenzi wa naamini ofisi ya bodi ya ligi, anasema kwamba wanaangalia uwezekano wa kupangua ratiba ili kuaccommodate Vilabu vya Simba na Yanga.
Bodi ya ligi. Uwezekano ratiba.
Lakini kwa upande wa Simba sasa wanasema kwa upande wao Simba walisema uamuzi wa kuomba au kutoomba kuahirishwa kwa mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji utatokana na mapendekezo ya kocha.
Simba na Namungo.
Kocha anarejea leo ambayo ni jana, na tutakutana naye kusikiliza mapendekezo yake juu ya mechi hiyo. Kama ataomba isogezwe mbele, tutaandika barua ya kuomba iahirishwe, na kama akiamua tucheze, tunaweza kuomba isogezwe nyuma, yani irudishwe nyuma. Sisi ni viongozi na hilo ni jambo la kiufundi, hivyo kocha ndiye mwenye mamlaka ya mwisho kulingana na mipango na mahitaji yake, alisema makamu mwenyekiti wa Simba Salimu Abdalla. Try again.
Kwa hiyo sasa Dodoma it means kwamba Dodoma ndo atanyimwa haki. Dodoma kwa sababu kama barua itakuja itategemeana na Simba. Simba hao ndo wataenda kuwa na
Wataamua
Unaona?
influence kule kwenye bodi ya
waamuzi.
Wananyimwa haki gani? Haki gani?
Pana?
Watanyimwa haki?
Yaani Simba wakijiona sasa sisi tuko
Kwa sababu
Kama ni
tayari kucheza siku fulani,
Simba wao ndo wataamua kwamba wacheze siku fulani, sio Dodoma. Kwa
ndo waseme.
warudishe mechi nyuma au wapeleke mbele.
sababu mwenye mechi si Dodoma. Dodoma ndo alipaswa yeye au afuatwe.
Wampeleke mbele ili uwanja ukae sawa.
Ili iweje?
Lakini risk zake ndo hizo risk zake mbele mbele huko tunakuja kuziona, ndo
Viporo.
Tangu mwezi uliopita
upangaji matokeo. Viporo
Viporo
walikuwa
vina upangaji matokeo.
vinatengeneza sana nani? Upangaji matokeo. Ni rushwa nani ya upangaji matokeo.
Sio tu kwa timu kubwa, hata ile timu ndogo. Ile timu ndogo inaweza kutoka kwenye risk huko chini huko, lakini ikaja ikategemea viporo vyake kujinusuru kwa kuangalia wenzake wamekaaje kaaje, unaona?
Nakaje?
Kwa hiyo yani hii ni inatoa gap sana ya upangaji matokeo. Unakuja unashangaa una gap ya mechi tatu, mwenzako kacheza, unakuta Simba labda ina viporo vitatu. Inaweza ikapanga matokeo.
Napanga matokeo ni rahisi sana.
Inapanga matokeo.
Na ndio ugomvi.
Wanaweza na ndio risk hizi risk ndio hapo, rushwa, kila kitu kinapita hapo.
Lakini nikikuuliza nani mkongwe Andrew, tatizo inakuwaga wapi?
Ndio mkongwe.
Kwa sababu ratiba ya CAF inatoaga mapema sana.
Kafu, FIFA zote zinatoka mapema.
CAF, FIFA, ratiba yao inakuja mapema kabisa ratiba, kabla hata pengine ligi hatujaanza, msimu mpya hatujaanza, ratiba inaonekana.
Tatizo ni viongozi.
Tatizo inakuja wapi? Kwa nini hatupangi ratiba yetu ya ligi kuu kwa kuangalia, haijawahi kupangwa ratiba kwa kuangalia ratiba za CAF au FIFA?
Haijawahi kupangwa ratiba ligi kuu bila kupangiliwa. Na wakati tunajua kabisa hapa Simba anaenda kama hivi tumejua Namungo, na mwaka huu washindi walijulikana mapema tu, Namungo anaenda na mashindano ya CAF yamechelewa sana kuanza kutokana na hii COVID.
Na tunajua
Kwa hiyo ukiangalia kulikuwa hakuna sababu ya hii mechi ya kesho kutwa watu kuijadili kwamba isogezwe mbele. Kwa sababu yani ilikuwa iko wazi kabisa kwamba Simba tarehe 24 anatakiwa, tarehe 27 ana mechi Nigeria. Unaona, kwa sababu yeye Simba lazima atakuwa mdogo, atapaswa kwenda nje. Akaanzia Simba yeye ni mkubwa, anaenda kuanzia nje kwa wale ambao ni Nigeria wanakuwa ni wadogo, kwa hiyo ndo anawafuata, anaenda kuanza nao. Kwa hiyo ukiwaangalia hapo, kwa nini mechi hii hapa isingewekwa tarehe 23 ili tarehe 24 Simba arudi Dar es Salaam aende Nigeria? Unaona? Au kwa nini isingewekwa tarehe 22? Huyu nani Dodoma Jiji acheze mechi yake, kama kuna mechi yake ambayo ilikuwa inachezwa labda tarehe 15 na ingepangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo obviously ukiharibu ratiba na mechi ya Dodoma, lazima kuna mechi kama mbili unazivuruga ambazo moja utamwasi zaidi Dodoma.
Unaziathiri.
Simba utakuwa umemtengenezea mazingira ya kuja kuamua acheze lini mechi zake zijazo. Kwa hiyo nadhani hilo ni tatizo ambalo liko kubwa sana.
Anamharibia logistic, anamharibia kila kitu yani, mipango yote.
Jamani, kuna mashindano ya kikapu
Dodoma.
Ya Dodoma CRDB, yeah.
CRDB yapo yanaendelea. Kwa hiyo wakati huu tukiwa kwenye mapumziko ya
Naendelea Dodoma, yes. Timu ya taifa.
FIFA na CAF na timu ya taifa kwa ujumla, ligi ikiwa imesimama kwa muda, ni kwamba unaweza ukapata burudani ya kikapu ambayo inaendelea pale jijini Dodoma. Na leo hii saa 10 kuna mechi ya kirafiki kati ya Azam FC itacheza pale Chamazi na Mbeya Kwanza. Watacheza na Mbeya Kwanza pale katika mechi ambayo itaonyeshwa saa 10. Kwa hiyo hiyo ndio burudani, watu waseme kwamba tuko wiki, hizo ndio burudani ambazo zipo. Na pia baada ya kuondoka kwa hayo yote, basi tunaamini kabisa leo hii kutakuwa na hiyo burudani ya Azam. Zaka, habari? Zaka naona atakuwa anatupa mawili matatu.
Atupe taarifa za Dube
Zaka, njoo Zaka. Njoo zungumzie na mic yangu hii hapa. Au mic ya nani hapo ya
ya shemeji.
huyu ni shemeji yako.
Ni shemeji yangu.
Zaka, karibu katika magazeti. Ulikuwa unafanya magazeti kipindi fulani?
Naam, nimegusa kidogo, sio sana lakini.
Umegusa? Sawa. Leo Azam eh?
Naam, leo tuna mchezo wa kirafiki tunacheza na Mbeya Kwanza.
Tunacheza namba ya kwanza katika kujiandaa na unajua ligi imesimama, watu wamekaa kidogo, wamekula kula bata hapa katikati, sasa lazima waje wakate wese alafu warudi uwanjani. Kwa hiyo ni kama mechi fulani ya kurudisha momentum, kutengeneza combination na vitu kama hivyo.
Dube yupo?
Hapana, yuko timu ya taifa na bado ya.
Ah, kumbe aliitwa safari, aliitwa eh?
Mara zote aliitwa, mara ya kwanza alikuwa majeruhi akashindwa kwenda ya.
Majeruhi eh.
Alicheza
Ah, mechi ya kwanza hakucheza.
ya jana.
Ya kucheza juzi.
Zimbabwe
Juzi yeye kupata nafasi alikuwa benchi.
wanacheza ya pili pia
Wanacheza na Algeria, wanarudia haya.
eh.
Walijikosesha magoli wenyewe kwa sababu unajua Dube ana magoli mgoli afu kocha kumpanga. Wajikosesha wenyewe.
Magoli wameyaweka nje.
Wameweka nje magoli bwana, sasa
Akono haikuitwa yeye.
Akono yupo. Akono yupo. Yeye timu ya taifa hajaitwa.
Ah.
Wapo wa kimataifa wengi hawajaitwa. Hata Yakubu aliitwa last time lakini safari hii hakuitwa.
Eh.
Yeah.
Kolo kuna mechi saa 10 pale.
Saa 10 Chamazini. Hii ni mechi ya kuangalia kwa sababu ni nadra sana mechi saa 10 kuchezwa Chamazi. Ni kama tunasema si kidogo watanisamehe watu. Katika watu waliozaliwa miaka ya 80 labda kurudi huku nyuma kidogo. Ukisikia mtu kazaliwa Muhimbili unashangaa Muhimbili? Kwa sababu wakati ule kuzaliwa sana kwa Ocean Road.
Eh.
Kwa hiyo sasa ukisikia mechi ya saa 10 Chamazi unashangaa saa 10.
Ocean Road.
Kwa hiyo sio mechi ya kukosa unajua.
Eh.
Ni tofauti sana kwa sababu Chamazi mechi zimezolewa saa 1 jioni.
Eh. Okay basi, hayo kwa ni muda tu mfupi hapo. Burudani hiyo, asante sana Zaka. Hapo baadaye kuna hiyo mechi saa 10 Chamazi, karibu karibu, nenda kaangalie pale uweze kuhitimisha hivyo, na pia kama sivyo hivyo basi fuatilia katika channel yako uweze kufuatilia mechi hiyo, na halikadhalika kuna mechi za basketball taifa CRDB ikiwa inaendelea katika viwanja vya Dodoma pale. Mimi ni Philip Cyprian kwa niaba ya Kinga Mkono, Lastek Judith pamoja na Fau na crew nzima iliyorusha matangazo haya, tunakutakia weekend njema katika siku hizi mbili tatu kabla ya kukutana na Tunisia Jumanne.